Ndugu zangu wana Kagera, kwa heshima na taadhima napenda nitumie fursa hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Natambua kwamba hiki ni kipindi cha sikukuu na tumeanza tayari kupokea wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania mkirudi nyumbani kuja kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena nyumbani na kuwaeleza kwamba tunafurahia sana namna ambavyo kila mwisho wa mwaka mnarudi nyumbani mkitekeleza ule usemi usemao ijuka umuka, kumbuka nyumbani. Tunawapongeza sana. Nitumie fursa hii kuwaomba sana mtakapokuwa nyumbani likizo, tufanye mambo makubwa mawili. Kwanza ni kipindi cha kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mafanikio yote tuliyoyapata katika kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kutoa shukrani zetu, na hizi shukrani zinaweza kutolewa kwa namna mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na kusaidia wenye shida, lakini pia kuchangia miundombinu yetu ya elimu na afya katika kusaidia kuendeleza wenye shida pia. Sisi tutakuwa na mambo mengi wakati wa Christmas, lakini tunawatakia Christmas njema, tunawatakia mwaka mpya mwema. Karibuni nyumbani, lakini mnapokuja msisahau kutembelea fursa. Tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika mkoa wetu wa Kagera, na kwa sababu hiyo fursa za kibiashara zitaongezeka, mkoa utafunguka, na kwa maana hiyo atakayewekeza Kagera hatojutia. Ukiwekeza nyumbani utanufaika wewe, lakini pia utanufaisha jamii uliyoiacha nyumbani. Wanasema mkataa kwao mtumwa. Karibu nyumbani kwa Christmas, karibu nyumbani, wekeza nyumbani. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, tutumie fursa hii kutafakari, kutathmini na kuona namna njema ambayo tutajipanga vizuri zaidi mwakani kwa lengo la kufanya mwaka wa 2024 kuwa mwaka wa mafanikio makubwa zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa uhai, tunamshukuru Mungu kwa afya, lakini tunamshukuru Mungu kwa riziki halali ambayo alitupatia kwa kipindi chote cha mwaka 2023. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu abariki mipango yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yetu ili mwaka wa 2024 uwe ni wa mafanikio zaidi. Kwa upande wa mkoa, serikali imejipanga kusaidia wananchi wa Kagera kuinua kilimo mkoani Kagera, kwa maana ya kwamba mwaka kesho tutatoa miche mingi zaidi ya kahawa kwa wananchi wetu, lakini tutatoa miche ya mazao ya mafuta pamoja na miche ya miparachichi. Lakini pia tutasaidia sana kuinua zao la ndizi ambalo kwa sasa linaonekana kushuka. Kwa hiyo tunahimiza wananchi kubadilisha migomba iliyozeeka kuweka mipya, lakini upandaji huo uambatane na uwekaji wa mbolea ya samadi. Lengo ni kuona kipato cha mtu mmoja mmoja wa mkoa wa Kagera kinainuka, lakini pia pato la mkoa linaongezeka. Lakini si hivyo tu, tunaona fursa kubwa kwenye eneo la ufugaji wa samaki na ufugaji wa ng'ombe. Lengo ni kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria lililopo mkoani Kagera linamnufaisha mwana Kagera, lakini ranchi tulizotenga kwa ajili ya wananchi wa Kagera zinawanufaisha pia wana Kagera. Mwaka wa 2024 tumepanga kuwaondoa wafugaji wote ambao wako kwenye ranchi zetu kinyume na sheria, kinyume na taratibu. Kwa kifupi, wale wote ambao hawako kihalali tutawaondoa ili vijana wanaotoka mkoa wa Kagera wanufaike na ranchi zetu. Lakini pia kuna swala zima la utalii ambao nao ukifanyika vizuri unaweza kuinua sana uchumi wa mkoa wa Kagera. Kwa hayo na mengine mengi, karibuni sana nyumbani, karibuni sana Kagera to reflect. Sisi wenyeji tunawahakikishia wageni wetu, Kagera hatuna tatizo la chakula, tuna chakula cha kutosha. Ukitaka kula nyama ya ng'ombe ipo, ukitaka kula samaki wa kumwaga, ukitaka kula kuku wapo wa kutosha, tena wa kienyeji. Lakini tuna ndizi za kutosha, tuna maharage na hatujaacha kupika kiasili. Kama siku nyingi umekula ndizi za kuchemsha, sasa njoo ule ndizi ambazo tumezipika kwa kufunika majani ya mgomba. Karibuni nyumbani.